Kwa hiyo mimi nimeuza simu Dar es Salaam pale Kariakoo miaka kama mitatu hivi.
Kariakoo pale pale.
Kariakoo pale.
Kwa dukani au unaingia mtaani?
Pale pale dukani. Kwa Daudi wanapajua. Watu wengi wananifahamu, wamenifahamia pale kwa Daudi panaitwa. Kwa hiyo ukifika pale mitaa ya Kariakoo au mitaa ya Grey pale ukiuliza kwa Daudi wanakujua. Kwa hiyo nimekaa pale Kariakoo kama miaka mitatu nikawa nauza simu. Kwa hiyo vitu vingi sana vya simu nikawa navijua, mzigo nachukua huku napeleka huku. Kwa hiyo mpira tena nikawa nimeacha.
Umeacha. Hata mazoezi ufanye.
Hata mazoezi sifanyi kutokana na kipato ambacho nilikuwa nakipata kwenye simu kilikuwa kikubwa, afu umri wangu ulikuwa mdogo. Kwa hiyo namiliki na make money, na make pesa nyingi, lakini cha kufanyia nilikuwa sina. Kwa hiyo nilikuwa na pesa. Kwa hiyo nikaona sasa mpira wa nini? Kwa sababu kule naenda kugombana na watu, mara naonekana sina nidhamu, mara nini. Kwa hiyo nikaamua tu niachane na mpira. Kwa hiyo nikasimama mpira kama miaka mitatu. Nikaa sichezi mpira, nikanadili tu na mambo ya kuuza simu basi. Yeah.
Baada ya hapo sasa?
Baada ya hapo nadhani mwaka wa tatu kwenda wa nne sasa. Ndio huyo kakaangu huyo akaniambia, bwana haiwezekani. Wewe unabidi urudi uwanjani. Hii sio kweli. Kwa sababu nilikuwa nikienda kwenye mechi pale za wauza simu pale, nilikuwa nikicheza watu wanasema, ah, huyu bwana huyu mbona uwezo wake sio kucheza huku. Kwa zile sifa zilikuwa zinamfikia brother, brother akasema, bwana wewe haiwezekani. Mimi nakusaidia. Nakupeleka na, nataka nikurudishe Mbeya, unaenda kucheza Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza daraja ya kwanza hiyo. Mbeya Kwanza mpira tena narudi kucheza. Nikafikiria anyway, kwa kuwa yeye ndo mkubwa, afu yeye ndo alikuwa ananilea kwa pale Dar es Salaam, alikuwa amenipokea, ameniishi. Nikasema sawa mkubwa, haina shida. Kwa kuwa alishakuwa ameniahidi kwamba atakuwa ananitumia hela za viatu, atakuwa ananipa kila kitu. Nikamwambia poa. Ndio hiyo nikatoka pale nikaenda kweli Mbeya Kwanza, nikajiunga, nikacheza msimu mmoja, na huo msimu niliocheza nakumbuka Mwenyezi Mungu alinisaidia mpaka tukaenda kucheza mpaka playoff ya kupanda ligi kuu. Mechi ya playoff tulicheza na Pamba, Mbeya tukashinda goli 3, 2 nikafunga mwenyewe. Tukaenda Mwanza, Pamba akatufunga goli 2. Mbeya sisi tulishinda 3-1. Tukaenda Mwanza, Pamba akatufunga goli 2. Kwa safari yetu ikawa imeisha hapo. Kwa baada ya Mbeya Kwanza sasa nikaanza kupata simu sasa za kutoka kwenye klabu nyingi. Nakumbuka ilikopo Namungo, ilikopo Lipuli, Kagera, ya hizo zote zilikuwa zinanihitaji. Lakini nikaangalia mazingira yangu pamoja na urahisi, kwa sababu mimi napenda sana Mbeya. Kwa hiyo nikaangalia distance ya Mbeya na wapi karibu, kwa sababu sikuwa na akili ya kiutu uzima kusema ukweli.
Iringa.
Kwa hiyo nilikuwa napenda tu ile nikicheza mechi narudi nyumbani. Nao nikasema nikachagua Iringa. Nikaenda Lipuli, nikasaini miaka mitatu. Nikasaini miaka mitatu ya. Baada ya Lipuli nikacheza kwanza raundi ya kwanza. Nadhani ndio huo msimu ambao ulikuwa kuna corona kama sikosei. Baada ya kucheza raundi ya kwanza ile, yaani raundi ya kwanza tu nimecheza, nikapata, yani nikapata, nikasema nikapata kama kuhitajika na timu kama 4. Timu kubwa tatu.
Miezi 6 ya kwanza.
Yeye miezi 6 ya kwanza hiyo. Kwa sababu ligi silisimama kwa corona. Ule mwezi ambao ligi imesimama pale. Kwa sababu ligi ilisimama sio kwamba kwa labda tumecheza raundi ya kwanza, hapana, ligi ilisimama kutokana na corona, kwa hiyo ligi ikabidi isimamishwe kwanza. Kwa pale baada ya ligi kusimamishwa sasa ndio vilabu vikaanza kuni approach, bwana sisi msimu ujao tunataka uje.
Timu gani, timu gani?
Likopo naweza nikazitaja?
Stai.
Ya, inaweza ikopo Azam, Simba, Kagera, Yanga.
Ehe.
Ya. Nadhani baadaye kwanza kusema kweli hivi, yani vilabu vilivyokuwa vinani approach kwa sababu vilikuwa vinanifuata mimi, nilikuwa sina mtu wa kunisimamia, nilikuwa mwenyewe. Kwanza nilikuwa nashangaa kwanza. Sababu nilikuwa hivyo vitu sijavizoea. Sasa hapa na mkataba wa miaka mitatu. Na nikiangalia Simba, Yanga, Azam zote ni timu kubwa na zinanitaka, nafanyaje? Nikasema bwana, kama hawa wako serious watanitafuta. Bahati nzuri ligi ikarejea, tukacheza. Bahati nzuri kusema kweli au mbaya, timu ya Lipuli ikashuka daraja. Na mechi ya mwisho tumecheza pale na Yanga. Umeona, baada ya kucheza pale na Yanga, kwa hiyo ikabidi ligi ifanyeje? Iishe. Lakini kabla ya mimi kumaliza mechi ya mwisho na Yanga, kuna mechi nilikuwa naenda kucheza Moshi na Polisi
Tanzania.
Tanzania.
Viongozi wa Simba walikuwa wameshamtuma tayari mtu wao kuja kusaini na mimi mkataba wa awali. Kwa hiyo mimi nilikuwa yani mpaka namaliza ile mechi ya mwisho nilikuwa tayari nisha saini tayari.
Hapo hapo uliwezaje sasa kusainiwa au kusajiliwa na Simba wakati huo timu nyingine zikiwa zinakuhitaji?
Yeah.
Na uliwezaje pia kusajiliwa na Simba wakati Lipuli inashuka daraja? Na ni ngumu kuona mchezaji anasajiliwa timu kubwa timu yake ikiwa imeshuka daraja.
Yeah. Cha kwanza wao viongozi walichoniambia kwamba mimi wao walikuwa washawasiliana na viongozi. Kwa sababu nadhani walivyowasiliana na viongozi wa Lipuli nadhani walipata taarifa kwamba kuna timu kadhaa ambazo mimi zinanihitaji. Kwa hiyo nadhani viongozi wa Simba wao wali direct moja kwa moja wakafanya mazungumzo na viongozi wa Lipuli. Kwa hiyo viongozi wa Lipuli wao wali direct kwamba wamalizane kwanza na mimi alafu kwao watafuata baadaye. Kwa hiyo mimi kwangu haikuwa shida kwa sababu kwanza niliona ni timu kubwa, alafu na ni timu ambayo naipenda na ni timu ambayo nilikuwa ya ndoto yangu na nilikuwa na wish kuja kucheza Simba. Kwa hiyo ilivyotokea nafasi kama hiyo, kusema kweli sikujiuliza mara mbili. Japo kuna changamoto ambazo zilitokea ambazo hapo kama mechi ya mwisho ambayo tulicheza na Yanga, ile mechi ile mimi nitakiwa nirudi Mbeya, lakini usiku wake kuna viongozi wa Yanga ambao waliondoka na mimi.
Waliondoka na wewe mpaka wapi?
Waliondoka na mimi mpaka Dar.
Yaani walikuchukua baada ya mechi.
Walinichukua kwa sababu walikuwa wanataka, walikuwa wajui kama mimi tayari nisha saini Simba.
Ushasaini Simba mkataba wa awali, eh?
Kwa hiyo wakanichukua, nikakaa kama siku 4 hivi Dar.
Da na viongozi
Sehemu ambayo nilikuwepo nilikuwa sijui kwa sababu nilikuwa tu nashinda ndani, simu yangu walichukua. Kwa hiyo nilikuwa sijui ni sehemu gani na ni wapi. Umeona? Kwa hiyo nikakaa baada ya siku 4, kwa hiyo baada ya siku 4 wao wakaja kujua kwamba huyu dogo alisha saini mkataba wa awali na Simba.
Simba.
Kwa hiyo ndo hapo wakaniruhusu kwamba walinipa ofa ambayo ilikuwa kubwa kwa Simba ambao walinipa. Wakaniambiaje, sisi tunakupa ofa mara mbili ambayo wamekupa Simba. Wewe nenda, unaona, kaweke mambo sawa Simba. Kwambia bwana, ule mkataba ambao ulikuwa umesha saini, ushapata wewe, ulisha saini mkataba mwingine na timu nyingine, lakini sisi tutakupa ofa kubwa kwetu ambayo itakuwepo kubwa zaidi kwako.
Kubwa zaidi.
Umeona? Nikasema ofa tena hapo. Kwa baada ya kutoka pale nikampigia simu huyo blaza wangu, bwana mimi nimepewa simu, nipo maeneo ya posta huko, njoo. Akaja akanichukua tukaenda nyumbani. Baadaye kuja nyumbani sijui kilitokea nini, lakini nikaja kupigiwa simu kwamba kesho nahitajika niende kwenye ofisi ya Simba kwa mara ya kwanza. Sasa ndo nafika kwenye ofisi ya Simba. Hapo bado Yanga sijawajibu chochote ujue. Baada ya kufika pale nadhani Simba wao bwana hawakuchelewa, na nadhani kuna kitu nadhani walikuwa wanahisi au walikuwa wanajua. Wakanipa mkataba nikasaini, basi ndo imeishia hapo. Huo ndo ukawa mwanzo wangu wa, yaani hiyo ndo ikawa safari yangu ya kufika Simba, ndo ikawa hivyo.
Sawa, maisha sasa ya Simba kwa mara ya kwanza ile yalikuwaje?
Yeah. Maisha ya Simba kwa mara ya kwanza, kwa sababu nilikuwepo ndo mara ya kwanza, the first time nafika timu kubwa.
Ndio.
Kwangu alikuwa mazuri.
Ndio.
Kwa sababu gani nasema mazuri? Kwa sababu nilikutana na watu ambao walinipokea vizuri na walikuwa wanajua kabisa huyu bwana ndo anakuja hapa kwenye timu yetu kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo inatakiwa tumpokee hivi, tumuelekeze hivi, tufanye hivi.
Ndio.
Kwa hiyo maisha yangu kwa mara ya kwanza kusema kweli yalikuwa mazuri.
Ndio.
Ya, na mimi nashukuru kwa sababu wote walionipokea, walinipokea vizuri na niliishi vizuri kabisa.
Changamoto ya ushindani, nafasi ya kucheza ilikuwaje ndani ya timu?
Changamoto kwangu ilikuwa ni kubwa kwa sababu nilimkuta mtu ambaye anacheza ni mtu ambaye mimi ni mshabiki wake cha kwanza. Alafu mimi nilikuwa namwangalia toka niko shule, namwangalia yeye anacheza. Kwa hiyo nafika pale namkuta. Kwa hiyo mimi kwangu ikawa burudani mara mbili.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo nikaa najifunza, unaona anavyocheza na akawa ananisaidia pia. Kwa hiyo mimi kwangu haikuwa changamoto kubwa kwa sababu ni mtu ambaye napenda kujifunza.
Ndio.
Na hata pale nilipokuwa nikicheza nilikuwa namfuata na hapo inakuaje, ananiambia hapa umecheza hivi na hivi hivi. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Hivi siku ile unasaini bi mkubwa na familia ilikuwaje? Kaka na mama pale nyumbani siku unasaini Simba.
Mamangu alikuwa hajui cha kwanza. Mimi baada ya kumaliza hizo issue zote za kusaini ndo mama nikampigia. Yeah.
Akasemaje bara?
Ya, mamangu alifurahi na kwanza alijua namtania cha kwanza. Akajua akasema bwana acha masiara, nikamwambia kweli mama, mimi nimesaini mkataba wa miaka 3 na Simba kwa kiasi hiki na kesho kutwa naijiunga na timu naingia kambini.
Ndio.
Kwa mama baadaye alidhani masiara, lakini baadaye alivyokuja kuona natambulishwa Akaja kusema kumbe kweli mwanangu. Mama alikuwa amini kabisa.
Ndio.
Kwa sababu aliangalia mazingira ambayo mimi na yeye tumekulia ni mazingira ya changamoto nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo ilikopo yani ni ugumu kuamini kwamba mimi naweza nikafika sehemu fulani. Cha kwanza kabla sijafika huko, la kwanza labda nianze kusema kwa sababu mimi nimeondoka Simba, najua tulikuwa tumeshinda mataji yote.
Ndio.
Unaona? So baada ya kushinda mataji yote, kwa mchezaji mwingine yoyote ambaye angekuwa Simba, sidhani kama angekuwa anatamani kuondoka.
Mm. Mm.
Lakini nakumbuka kipindi hicho alikopo CEO ni Babla.
Mm.
Kwa hiyo nadhani mimi ndo nilikopo mtu wa kwanza kuongea na CEO kwamba naomba nikatafute changamoto sehemu nyingine. Mimi ndo nilikuwa wa kwanza.
Mm.
Kutokana na niliona umri wangu na nilikuwa sijapata time ya kucheza muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo nikamuomba CEO, bwana CEO, naomba unifanyie hili swala liende nikapate changamoto. Na uzuri wala alikopo na shida, CEO akaniruhusu, akaniambia tafuta klabu ambayo unaona unahisi unaweza ukapata nafasi ya kucheza. Kwa ndo nikatoka hapo nikaenda biashara. Nikacheza biashara, baadaye mambo yakawa mazuri kuliko kuna mitafaruku kwenye timu yao, baadaye nikaja nikawaambia uongozi, uongozi wakanisaidia kusema kweli kwamba bwana wewe uongozi wa Simba, kwa sababu mimi si niko na mkataba, kwa hiyo chochote kile ambacho kilikuwa kinajiri kule nilikuwa narudi kwa uongozi.
Mm. Uongozi wa Simba sasa. Mm.
Bwana uongozi huku mimi sio sehemu salama, kwa sababu kulikuwa kuna migogoro, matatizo yalikuwa mengi sana.
Ndio. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo nikawasiliana na viongozi wakaniambia basi haina shida, wewe tafuta simu nyingine. Hiyo ilikuwa miezi 6. Kwa hiyo miezi 6 mingine nikaenda kutumikia Geita Gold.
Ndio.
Yaani nikamaliza msimu ule nikamaliza Geita Gold. Baada ya Geita Gold nikarudi tena msimu wa mwaka jana wa uliopita nikacheza Mtibwa.
Ndio.
Yeah.
Kwa nini uliamua Mtibwa na sio timu nyingine?
Mtibwa nadhani niliamini ni sehemu salama kwa sababu ukiangalia hata historia yao na mazingira yao, hicho ni kitu ambacho kilinishawishi kwenda Mtibwa.
Sawa.
Yeah.
Uliwezaje sasa kupambana na umerudi Simba kwa mara ya pili?
Yeah. Nadhani mpira ni nafasi. Kwa sababu ukipata nafasi ndio unaonekana.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani hata kwa muda ambao nimeweza kupambana, nimeweza kucheza, nadhani hata hii pia viongozi wakavutia wakasema, unaona kwamba bana saizi kijana kakua, au kwa sehemu ambayo nimeonekana kucheza wakaona kuna sehemu ambayo nimeimprove, wakaona bwana wewe inatosha sasa kijana arudi nyumbani.
Sawa.
Yeah, nilipopokea hilo swala kusema kweli nilihitaji muda kwanza wa kufikiria. Sikukurupuka kama mara ya kwanza.
Mwanzo ulikurupuka. Mwanzo ulikurupuka.
Mwanzo sasa si niko ndo mara ya kwanza sasa.
Mm.
Mwanzo sikukurupuka.
Mm.
Lakini sasa hivi nilichukua muda kidogo kama miezi miwili mitatu ndo tukaja tukakubaliana.
Ndio. Kwa nini ulichukua muda?
Kwa sababu kulikuwa kuna vitu vya msingi kwanza lazima tuangalie kwenye mkataba, lazima tukae chini, tu suggest tuangalie, na wao viongozi pia walikuwa na mambo yao kwa wanaangalia, kwa lazima ilichukua muda time, kwa sababu na wao walijua kwamba sasa hivi sio Duchu yule ambaye alikuja kipindi kile, sasa hivi ni Duchu mwingine ambaye nadhani kwa asilimia fulani sio kubwa sana atakuwa kuna uelewa fulani ameshaupata.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo tukaja tukakubaliana, kuna vitu ambavyo tuliongea tukakubaliana. Ya kwangu mimi kurudi Simba haikuwa shida sana kwa sababu mimi niliamini Simba nitarudi. Kwa sababu yani niliamini kwa sababu gani niliamini?
Uliamini. Mm.
Kwa sababu nilikuwa naamini kwenye talenti yangu na nilikuwa naamini kwenye kazi yangu ninayofanya. Kwa hiyo nilikuwa najua tu Simba nitarudi.